Shirika la Relabs Tanzania inayojihusisha na mradi wa kutoa mafunzo kwa vijana juu ya mabadiliko ya kifikra kwa udhamini wa taasisi ya Botna wamefanya maonyesho ya biashara katika viwanja vya Tanga Urithi, lengo ikiwa ni kutoa hamasa kwa vijana kuvitambua vipaji vyao na ubunifu walionao. Hayo yamesemwa na Moses Mkemwa ambaye ni meneja wa shirika la Relabs Tanzania wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuwaomba wananchi wa mkoa wa Tanga kuwaunga mkono vijana hao ili waweze kufikia malengo yao.
Kwa muda mrefu imekuwa ikisifika katika maeneo ya vyakula, lakini pia na mavazi. Kwa hiyo sisi kama shirika la R-Labs tumetoa mafunzo kwa vijana wa Tanga na wapo hapa katika maonyesho siku ya leo kwa ajili ya kuonyesha sasa biashara zao za kibunifu. Kwa hiyo wapo wengine ambao wamekuja na ubunifu katika vyakula na wengine wamekuja na ubunifu katika mavazi, na wote wako hapa kama ambavyo mmekuwa mkiwaona wanaonyesha ubunifu wao huo. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii ya Tanga kuwaunga mkono vijana wetu kwa sababu wana vitu vizuri sana. Ni leo tunafanya maonyesho katika viwanja hivi vya urithi, lakini baada ya hapa wanaendelea biashara zao katika mitaa yao. Asilimia 43 ya vijana tunaowafikia wengi wao ni wana elimu ya shule ya primary. Sasa unaweza ukaona hicho kitu, lakini wamekuja na biashara ambazo zina ubunifu na wanaweza wakaajiri watu wengine pia. Kwa tunajivunia sana pia kuweza kuwepo katika jiji la Tanga, na tumeshaweza kuwafanya kazi na vijana kama nilivyosema, na hao wameweza kuanzisha biashara na ni za kibunifu.
Naye Patrick Waziri ambaye ni mjumbe wa kamati ya sekretariat ya mradi wa Tanga Yetu amesema lengo kubwa la mradi huo ni kuwashika mkono vijana kwa kuwapa elimu ya ubunifu, na miongoni mwa vipaumbele vya mradi huo ni kutoa ushirikiano katika vituo vya afya na vituo vya elimu.
Kwa hiyo lengo la miradi ya Tanga Yetu ni kuwasaidia zaidi vijana na watoto, vijana wa rika balehe na vijana kuanzia miaka 18 hadi 35, kuweza kuwainua katika sekta mbalimbali kama vile mradi ambavyo kipaumbele cha miradi, mradi mzima wa Tanga Yetu tuna kipaumbele katika elimu, kuna kipaumbele katika afya, kipaumbele kingine ni katika masuala ya ubunifu kama leo mnavyoona hapa tuko katika zoezi la ubunifu. Lakini tuna kipaumbele chetu pia kingine katika mradi ni masuala ya ujasiriamali au entrepreneurship, kuweza kuwawezesha vijana katika upande huo wa ujasiriamali na entrepreneurship, lakini pia kuweza kuwawezesha vijana katika masuala ya elimu na ujuzi mbalimbali za kibunifu ili waweze kubuni vitu ambavyo vinaweza vikaongeza tija katika jiji na vikawasaidia wao, lakini na wale wengine wanaowazunguka.
Hata hivyo, vijana waliopatiwa mafunzo hayo ya ujasiriamali walikuwa na haya ya kuzungumza.
Sana sana kitu ambacho tumejifunza na tumenufaika nacho ni mafunzo ya ubunifu, na walitufundisha namna ya kujiongeza. Kuna kitu ambacho yani sisi tulikuwa tunawaza hakuna kitu ambacho yani kila kitu kinashindikanika, lakini kwa sasa hivi kila kitu tunaweza tukafanya kwa kupitia fikra zetu, yani kwa kujiongeza yani. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutufundisha namna ya kujiongeza, kututoa katika fikra potofu na kutupeleka katika fikra ambazo zinaweza zikatusaidia katika maisha yetu ya baadaye.
Salma Hassan, Tanga Television.